Upinzani hapa jijini Nairobi. Wanahabari hao walishambuliwa na magenge yenye silaha katika mtaa wa Kibra na wengine kurushiwa mawe walipokuwa wakifuatilia uvamizi wa shamba la Northlands. Mbali na hayo, vifaa vyao vya kazi viliibiwa na pia kuharibiwa. Brenda Wanga anatuarifu zaidi.
Siku ya leo ilianza kama kawaida kwa wanahabari waliokuwa wakifuatilia maandamano ya muungano wa Azimio, lakini mambo yalichukua mwelekeo tofauti kwa wanahabari hao. Mtaani Kibra, genge la vijana waliokuwa na silaha waliwashambulia wanahabari wa kampuni ya Royal Media na kuwarushia mawe. Gari lao lilivunjwa vioo. Wanahabari waliokuwa ndani ya gari hilo wakiwemo Seth Olale wa runinga ya Citizen na Ken Njenga wa Inooro walijipata kwenye kizaazaa hicho. Wanahabari wengine wawili wa kimataifa wakipata majeraha.
Lost my phone and my wallet, media press card and stuff.
They attacked me. Mmoja amenigonga ngumi, and then they wanted, I was holding Royal Media Services microphone.
Wanahabari hao pia waliibiwa mali yao na vifaa vya kazi vikiwemo simu, kamera na vipaza sauti. Mashambulio mengine pia yalishuhudiwa katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Wanahabari wa kampuni ya Nation Media waliokuwa wakifuatilia uvamizi wa shamba la Northlands walijipata pabaya baada ya kushambuliwa na wavamizi hao. Mwanahabari Brian Muchiri alijeruhiwa katika tukio hilo. Mbali na hayo, wanahabari wawili wa shirika la Africa Uncensored walikamatwa na polisi walipokuwa wanatekeleza majukumu yao. Walikamatwa mtaani Mathare na kisha baadaye kuachiliwa. Polisi waliokuwa katikati mwa jiji inasemekana waliolazimisha wapiga picha ya kampuni ya Nation Media kufuta picha walizokuwa wamepiga. Mashambulizi haya yameshutumiwa na Baraza la Wanahabari nchini MCK. Kwenye taarifa, afisa mkuu David Omwoyo amesema, na ninamnukuu, ni muhimu kwa wanahabari kuweza kutekeleza majukumu yao bila ya kuwa na hofu ya kushambuliwa wala kuhangaishwa. Vyombo vya usalama vitawajibika iwapo kutakuwa na visa vya ukiukaji wa haki za wanahabari za kuonyesha matukio yanayojiri. Aidha, imeahidi kuweka juhudi za kuhakikisha waliohusika na visa hivi wanachukuliwa hatua za kisheria. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Mbali na hayo ni kwamba